Kwingineko ni kuwa wakazi wa eneo la Silanga, kaunti hii ya Nairobi, wanalalamikia ongezeko la visa vya ukosefu wa usalama.
Kulingana nao, kuna kituo cha polisi ambacho kilijengwa miaka 7 iliyopita ila hakijawahi kufunguliwa. Kituo hicho kwa sasa kinatumika kama maficho ya wahalifu.
Kituo cha polisi cha Maili 7 eneo la Silanga katika kaunti ndogo ya Njiru. Kituo hiki tangu ujenzi wake ukamilike miaka 7 iliyopita hakijawahi kutumika. Kulingana na wakazi wa eneo hili la Silanga, kituo hiki cha polisi kimekuwa makao ya wahalifu.
Hii barabara haipitiki usiku. Ukipita hapa unafanya mambo ingine mbaya. Hapa imefanywa lodging, unaona makodo huku zimejaa. Sasa hii ni pesa ya wananchi ilimwagika bure hapa.
Wakazi wanalazimika kutumia eneo hili lililo hatari sana kwa maisha yao kama njia mbadala kila siku ili kuepuka kukutana na wahalifu walio katika eneo lililo karibu na kituo hicho cha polisi.
Watu kutembea saa 3 hivi ni shida, juu unapata na wenzi kwa barabara.
Tunaonanga mapolisi wengine wa mbalimbali wanakuja huku tu kushika watu, lakini security hakuna.
Wakati mwingine watoto huja hapa kucheza bila ya kujua hatari inayokodolea macho.
Sie wa huku aingilie kati, wa kwetu aingilie kati, akuje asaidie hii area. Hatukujui, tunataka kukujua sasa na tuone mabadiliko yenye umefanya kwa hii area.
Wakazi hawa wanatumai kuwa kilio chao kitasikizwa na wanaohusika na kushughulikiwa kikamilifu. Nuru Abdul Aziz, NTV.